The spirit of excellence, roho ya ubora. Na Mungu anataka tuwe bora, na sio tu anataka tuwe bora, lakini Mungu ametuumba tukiwa bora. Maana yake Mungu amewekeza ubora ndani yetu. Ni mtu asiyeelewa yeye ni nani ndiyo hatakuwa bora, lakini mtu anayeelewa yeye ni nani atakuwa bora. Excellence, roho ya ubora. Sasa nataka nikupe kanuni, alafu tutatembea na hizo kanuni za kuwa bora au kutembea katika ubora, kanuni zitakazokusaidia wewe kutembea katika ubora. Na utakuja kugundua kuna mambo mengine hayakuhitaji maombi kama ambavyo tunadhani, na pengine hayakukuhitaji wewe kufunga siku 45 ulizofunga, yalihitaji kuelewa. Tuko sawa? Oh. Yalikuhitaji wewe kufanya nini? Kuelewa. Kanuni ya kwanza, fanya kwa ubora, fanya kwa moyo, fanya kwa moyo kama kwa Bwana. Twende Wakolosai 3:23. Lolote mlifanyalo mlifanye kwa moyo kama kwa wala si kwa wanadamu. Mungu anataka chochote unachokifanya ukifanye kwanza kwa moyo. Vitu vyote vinavyofanyika kutoka moyoni huwa vinabeba uhalisia wa kiungu ndani yake. Vitu vyote vinavyofanyika kutoka wapi? Moyoni, vinabeba uhalisia wa kimungu ndani yake. Na ndio maana hakuna chochote Mungu atataka wewe ukifanye bila moyo. Ukija kanisani, kama ni kuomba, uombe kwa nini? Si mseme uombe kwa nini? Kama ni kuimba, uimbe kwa nini? Kama ni kutoa pia utoe kwa nini? Why? Kwa sababu kutoka kwenye moyo kuna chemchemi ya uzima. Sasa maana yake mtu anayefanya kwa moyo anajiungamanisha na uzima uliopo kwenye kile anachokifanya. Halo? Mtu anayefanya kwa moyo anajiungamanisha na uzima uliopo kwenye kile anachokifanya. Kwa mfano, ukaja hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, lakini unamwabudu Mungu kwa nini? Kwa moyo. Tuko sawa? Umeamua kwamba leo ni siku ya nani? Ya Bwana. Kwa moyo wangu wote nataka kumwabudu Mungu. Nataka nikuhakikishie ni kwamba unajiungamanisha na uzima ambao unapatikana kwenye kila ibada inayoenda kwa nani? Kwa Mungu. Na hapa ndiyo maana utakutana na watu ambao wanaona kabisa ya kwamba ni Mungu. Ibada ya leo kulikuwa na Mungu kabisa. Na unapofanya kwa moyo, haufanyi kwa mwanadamu. Watu wengi ni people pleasers, eh? Wanapenda kuwafurahisha watu. Set it well, eh? Watu wengi wanapenda kuwafurahisha watu. Sisi katika ufalme wa Mungu hatujaitwa kufurahisha watu. Nisikilize vizuri. Naomba tena hapa unielewe vizuri. Na ukitaka kugombana na Mungu, anza kuwafurahisha watu. Kwa sababu wewe na mimi hatuwajui watu walivyo. Kwa sababu saa ile umemaliza kumfurahisha, saa kitu atakuja kukufanyia hutaamini. Utasema, yeah, hata wewe. Si wewe ndio ulikuwa jamani, wewe. Wewe kabisa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa mtu anayeujua ni Mungu peke yake. Na ndiyo maana mimi na wewe hatupaswi kuwafurahisha watu. Nasema tena ili muelewe. Hatupaswi kuwafurahisha watu. Ukitendo cha wewe kujifanya unawafurahisha watu tayari wanaita unafiki.
Na ndio maana kama umeokoka unatakiwa uishi maisha yako halisi. Halo. Unatakiwa uishi maisha yako halisi, usimfurahishe mtu. Yesu alipokuwa anakuwa, nataka usikilize. Biblia inasema hivi, akakuwa katika kimo na hekima, katika Luka ile. Akakuwa katika kimo na hekima. Namba moja, akampendeza kwanza nani? Alafu na hao wanadamu ambao tunaambiwa ndio aliwapendeza. Unajua wangapi? Watakuwa walikuwa wangapi? Nauliza. Hao wanadamu ambao aliwapendeza walikuwa wangapi? Wangapi? Na wauliza nyinyi, tuko darasani, tuko kanisani eti. Hapa ni chuo kikuu, tuko chuo kikuu, sawa? Aliwafurahisha wangapi? Kwa sababu kama angeliwafurahisha wote, wasingemsulubu yule msalabani, wasingemtoboa ubavuni, wasingelimtemea mate. Wanaume wale kama wangekuwa wamemfurahia, wasingesema asulubiwe na damu yake itakuwa kwenye mikono yetu, vichwa vyetu na watoto wetu, wasingelisema, manake hawakupendezwa naye. Unadhani hata wanafunzi walimfurahia? Hivi naongea na watu hapa. Aliwapendeza wanadamu wapi? Hata wazazi unafikiri walipenda? Hii kana majibu haka ya shortcut. Baba yako na mama yako wanakuta utazaa wewe, nendeni zetu. Baba yangu na mama yangu ndio hawa hapa. Kwa hiyo sisi sio, kwa hiyo unatuonaje? Imagine mtoto wako yule anakuja anakwambia, unasema Gift njoo. Nakuita. Unamtoa kanisa anakwambia, we sio mama bana. Mama zangu ndio hawa hapa wanaonisikiliza hapa sasa hivi. Sawa. Tulia huko. Kakitoka hapo unaenda kufanya nini? Unakageuza, unakazungusha zungusha hivi. Wewe ulisemaje? Unanielewa? Sasa nataka tusome Biblia tuelewe. Unataka nikwambie aliwafurahisha watu gani? Kwa sababu Biblia inasema hivi katika Yohana 1:12, alikuja kwa walio wake. Walio wake walifanya nini? Ukikataliwa manake hujapendezwa. Eti sinaongea na watu hapa. Sika na Ukikataliwa manake watu hawajapendezwa na wewe. It's simple. Lakini anasema bali wote waliompokea. Bali wote waliompokea ndio hao wanaoliamini. Sasa Yesu akakuwa katika kimo na hekima. Kadri Yesu anavyokuwa, kulikuwa na watu wanaopendezwa naye, waliokuwa wanaamini anachokisema. Sijui kama naongea na watu hapa. Waliokuwa wanaamini anachokisema, hao ndio waliokuwa wanapendezwa naye. Ukisoma sura ya 13 mistari ya 53 kule kuendelea, sijui anasema Yesu kuna mitaa alienda kule Nazareti kwenye, anaitwa Yesu wa kule Nazareti kwenyewe hakufanya miujiza mingi kwa sababu alikuwa wanasema mtoto wa Mariamu huyu na Yusufu, dada zake si nani yule, dada, nani kaka yake mwingine si Yuda yule, mdogo wake si ndio yule, tunamjua huyu, si alicheza maringi hapa, alicheza na gololi hapa, tunakajua hako, hamna kitu kipya pale, hamna kitu. Hawakupendezwa naye, bali wote waliokubali kwamba amekuja kwa ajili ya kusudi maalum, hao walimpenda. Na Yesu anasema wazi, utasemaje unanipenda wakati hufanyi ninachokwambia? Si naongea na watu asubuhi ya leo. Ai. Kwa hiyo tukue jamani, tuwapendeze wanadamu, atupendezeki. Mwangalie mwenzako mwambie hupendezeki. Yaani hata mimi naye kuangalia hupendezeki. Mwambie tu vizuri hupendezeki.
Ukitaka kujua ibada ikiisha, uone wangapi watakuja kukusalimia na wakupe hata 500. Mmecheka kwa sababu mnajua ukweli. Wangapi watakuja wakuulize umekunywa chai wewe leo, una njaa wewe, chukua 5,000. Wangapi? Ndio utajua kwamba hupendezeki. Hapa hapendwi mtu. Hapa story tukula. Haleluya. Lakini bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Waliompokea wamependezwa na yeye. Haupokei mtu ambaye hujapendezwa naye. Sasa lolote mlifanyalo, ukitaka kuwa bora, usilifanye kwa ajili ya wanadamu. Wanadamu hawana ubora, kwa sababu ubora anaouona mtu A ni tofauti na ubora atakaouona mtu B. Ukifanya kama kwa wanadamu unapoteza muda, kwa sababu wanadamu hawajui kizuri ni kipi, ila Mungu anajua kizuri ni kipi na anajua mioyo ya wanadamu. Na by the way, hatujaitwa kuwafurahisha wanadamu. Sisi tumeitwa kutatua matatizo ya wengine. Na ukitaka kujua wanaotatua matatizo ya wengine hawana stori na wewe, nenda hospitali. Hospitali wanatatua matatizo gani? Wewe nenda hospitali unatetemeka. Sawa, pitia kwanza kwenye nini? Kwenye nini? Mpaka saa nyingine unasema jamani, si nani, mpelekeni tu kwa tutakuja kuongea. Apite kwanza ndio antifuata utaratibu. Jamani atakufa. Afi, fuata utaratibu wewe. Tunakula wapi sisi? Inatatuliwa tatizo. We pona na mimi naishi. Sio kama kuna mtu ananielewa. We kufa. Wakati umekufa tunatafuta anayekodisha maturubai. Tena anakuja bwana, ndugu yangu, unajua kifo tena hakina hodi. Kweli, lakini tunakodisha kwa siku. Kiti sawa, lakini ndio hivyo. Jamani, tena wakati unachukua we, kwa hiyo alikuwa anaumwa. Jamani, kweli hii dunia sisi ni wapitaji. Na yeye anajiweka miongoni mwa wanao. Lakini my friend, weka hela. Hapendezi mtu. Wako watu waliofanya vitu kuwafurahisha watu, waliishia kuumia, kwa sababu yule uliyetegemea atasema hongera, hajasema hongera. Alikwambia tu kidogo, leo kwa kweli leo safi. Alipozunguka nyuma, aliambia ana nini yule? Takataka tu. Na ukasikia hayo maneno yametoka kwake, unasema hadi yule ananiambia mimi ni mwanadamu. Mwangalie tena mwanadamu mwenzio, mwambie naanza kukuelewa. Mwangalie tena vizuri, mwambie naanza kukuelewa. Sasa wewe unapotaka kufanya vitu kwa ubora, usiangalie ubora wa kibinadamu. And by the way, nina habari njema nataka nikwambie. Sisi hatutokani na wanadamu. Sisi hatutokani na namna wanadamu wanavyotutazama. Kwa sababu aliwahi kuambiwa mtu mmoja, mwanadamu anatazama kwa namna ya nje, lakini yuko anayetazama ndani. Sisi tunaanzia ndani kuja nje, hatuanzii nje kuja ndani. Lolote unalolifanya, tunataka kuwa bora, ulifanye kama kwa Bwana. Hata ukija hapa kutoa, mimi nakumbuka zamani mtu anatoa sadaka, anakuja kabisa kunani kuomba atangazwe. Sasa mchungaji, kuna yule mzee pale Alex ameleta viroba vya mchanga. Viroba vyenyewe labda vitano tu, viroba vya vitano ndio tutangaze Bwana asifiwe. Jamani, huyu maskini eh? Na usipomtangaza ole wako, atakwambia wamenionaje mimi? Kwa sisi tunafanya tunaonekana ile tupo tupo tu. Ili kanisa alielewe. Kwa tunaonekana sisi no, yani Hatuna mwelekeo kanisa lile sijui. Yaani hata kutambua kwamba wanataka useme Bwana asifiwe. Kwa kweli leo mchango ndugu yetu Tuma ametoa 300,000. Haleluya! Oh, oh, makofi na vigelegele. Wewe umeshakufa, huna thawabu, tushakusifia tena, umechukua sifa ya Mungu. Mungu kakuachia utukufu tu ukae nao, hajakupa sifa. Sifa hataki kushare na mtu, hataki sifa. Sifa ni ya Bwana, utukufu tunaendelea nao. Watu watasema utukufu vipi? Utukufu ndio tunao, sababu tusipokuwa na utukufu hatuwezi kumuonyesha Mungu. Si Yesu kasema utukufu ulionipa nimewapa. Kwani shida nini? Mbona mnaangalia? Huyu mama anaangalia anasema na utukufu. Ndiyo Yesu kasema utukufu ulionipa na mimi nimefanya nini? Sasa utukufu uko kwa nani? Mbona mnaogopa? Mwangalie mwenzako, mwambie una utukufu wewe. Tulikuwa na kawimbo zamani tunaimba utukufu apewe Bwana, oh Yesu, oh utukufu, oh utukufu, oh utukufu. Akishapewa Bwana, akishafufuka anakuachia na wewe. Sema amen. Nitakuonyesha, maana unajua watu wanasema Mungu hashirikiani utukufu na Mungu hashirikiani utukufu na Aina ya mwanadamu Mungu asiyeshirikiana naye utukufu ni yule mwenye dhambi. Anapojitahidi kujifanya kuna nini? Aha, muulize shetani kilichompata. Shetani hakujua kwamba tayari ana utukufu, akataka utukufu kufu. Hakujua kwamba tayari ana operate chini ya nini? Ngoja utanielewa mbele. Unaona masikio yameshafunguka. Haleluya. Sifa mpe Mungu. Mungu anakupa utukufu ili ufanye mambo ya kumtukuza yeye. Kwani mtu akiombewa akapona, nani ameponya? Ni Mungu alishuka pale? Si ni mimi hapa nimeweka mikono au nimefanyaje? Sio? Sasa ni utukufu ule ambao ameweka ndani unafanya kazi, si ni sawa? Lakini nisiseme hakuna kama mimi. Nasema zunguka kote utakakokwenda, kutana na mtumishi wa Mungu, kutana, hawa ndio wajinga, kutana na mtumishi wa Mungu siku 7, kutana na mtumishi. Ukiwaona watu wanakutana na mtumishi wa Mungu wamepotea. Sisi hatukukutanishi na mtumishi wa Mungu, tunakukutanisha na Mungu. Ubora. Haleluya. Ukitaka kufanya vitu kwa ubora, fanya kama kwa Mungu. Fanya kana kwamba Mungu amekusimamia. Kama ni mtihani, fanya kana kwamba Mungu anasaisha. Kuna watu walitufundisha ulokole fulani ambao sio kweli, kwamba ulokole ni mtu wa chini, duni, hana mbele, asiposoma sawa, akisoma sawa, ila anaweza kuja kuimba hapa kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni sawa, na hata kuimba wanaimba kijinga, hata kuomba wanaomba kijinga, kwa sababu hawana akili na shetani anajua wajinga. Itamfaa nini mtu kuipata dunia yote kisha au kose? Kusoma umesoma, lakini kama una Yesu ni bure. Sawa, wewe una Yesu lakini hujasoma, na wewe unakaribia kuwa bure, kwa sababu utakosa kumjua, maki huna ufahamu. Basi haya, njoo kanisani, njoo basi na viandikio ili tukufundishe huyo Yesu sasa umjue vizuri. Ukija kanisani unalala, uwe si mgonjwa. Kule nje tunaye simba wa kabila la Yuda. Yuda yupi? Yuda Iskariote. Usifanye kama kwa wanadamu. Kikaa dukani, kaa with excellence. Kuwa bora. Pigia Aliyekwambia wauza duka wote ni wachafu nani? Ni ujinga tu. Dukani unakaa tu. Kaa vizuri, tulia. Paka mafuta, weka perfume, duka linanukia. Wengine wanaweka maperfume yao ya ajabu ajabu. Wewe weka perfume alafu weka maneno ya Roho Mtakatifu. Hapo alafu hapo saa nyingine unajiwekea mambo yako. Ndio nyimbo zako. Sio maisha ni foleni taratibu. Foleni hiyo mpaka uje ufike, shauri yako. Hallelujah. You need to understand. Unahitaji kuwa bora. Lakini chochote unachofanya, fanya kama kwa Mungu. Fikiria Mungu ndio mteja wako anakuja dukani. Ungeongeaje naye? Maana unaongea vibaya na wateja. Si mmekuja na vitu leo tuviombee, sio? Si ndio nianze kwanza kuwashushua alafu tunamaliza. Si ni sawa? Ndio biashara yetu hapa. Hallelujah. Do it well. Kama kwa Bwana. Chapati uipike kama anaenda kula Mungu. Pika chapati kama ni Mungu ndio anaenda kufanya nini? Chapati unaisimamisha inafanya imekakamaa hivi. Alafu unasema tunaye simba wa kabila. We ni Yuda Iskariote. Sema excellence. Mungu ametuita tuwe bora. Nasema Mungu ametuita tuwe bora. Na ndio maana unatakiwa hata kuapia your appearance. Sijui kama kuna watu wananielewaga hapa. Waga wananiona kama najisifia sifia. No, hata unapokuja mbele za mfalme tokelezea. Acha ujinga huo wa kiduniani wanakuambia nini nini nini. Tokelezea. Ni ajabu hapa Tanzania ama Afrika ndio utashangaa. Jumatatu mtu kavaa suti kazini. Jumanne kapigilia suti na tai kazini. Jumatano mpaka Juma ngapi? Mpaka Ijumaa. Jumapili anakuja na kaptula kanisani. Shameless. Ukiwaambia wanasema Bwana anatazama moyo. Sawa. Kama kuna sehemu unatakiwa uje with excellence. Kwa sababu unakuja kuzungumza na excellent person mwenye ubora wake. Unakuja mbele za mfalme. Njoo kwa adabu, ala njoo umepigilia, ala tokelezea. Hebu watu waseme leo kanisani hiyo. Yaani kuna wengine walikotoka hawaeleweki, wanaenda sokoni au wanaenda kanisani. Manake sokoni na kanisani hamna utofauti. Mwangalie mwenzako, mwambie uwe tofauti bwana. Mchungaji tu alikuwa anasema ile uwe tofauti. Haleluya. Kwa sababu baada ya muda tutaombeana hapa, tutaachilia. Eti Kenneth, piga. Pigilia, kwani shingapi? Nikupe andiko. Twende Mhubiri 9:10. Kuonyeshe maneno. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, chochote Bwana alichokiweka kwenye mikono yako, hakikisha unakifanya kwa nini? Neno lililotumika ni kwa bidii, kwa sababu ukifa hamna kuvaa suti kule, hamna makeup. Unamwekea nani? Malaika Gabriel? Unamwekea nani? Sijui kama naongea na watakatifu wa siku za mwisho. Haleluya. Umenielewa? Usijiweke tu kama kiolela olela tu kwa sababu wewe lile hivyo hivyo unasema mimi sina nani. Hilo shati la mtumba linyooshe vizuri. Sina pasi ya mkaa ipo. Nyosha. Sio shati mpaka kama limeliwa na mbuzi au alieleweki. Huyu alipitia, huyu leo alipitia wapi? Mtumishi samani. Habari za Yaani unashindwa kumwambia ni za nyumbani au ndio wapi. Maana alivyokuja ni kama kachomolewa kutoka mahali fulani akaletwa. Sisi tuna roho ya ubora, sema amina. Vaa kana kwamba ni Mungu ndiye anakutazama. Uza duka kana kwamba ni Mungu ndiye unamuuzia. Wapikie watu chakula kana kwamba ni Mungu ndiye anakuja kuonja. Wewe mwenyewe unaona ukionja unasikia hamna ladha. Yaani wewe mwenyewe umekiona hakina nini, ila unakiweka wapi? You are not serious. Wewe ni Yuda Iskariote. Fanya kana kwamba Mungu ndio angekuja kula hicho chakula. Na wale mama ntilie, pika, yani pika mpaka watu wafuate harufu. Bwana atusaidie. Nasema Bwana atusaidie. The spirit of excellence. Pata maarifa na ufahamu wa kutosha juu ya kile unachokifanya. Tunataka tufanye vitu kwa ubora. Tunataka tufanye vitu kwa nini? Kwa ubora. Pata maarifa sahihi ya kile unachotaka kukifanya. Twende Danieli 1:4 pale. Pata maarifa. Usiseme mimi nimeitwa kuwa mwinjilisti. Pata maarifa ya wainjilisti. Sio sauti. Uinjilisti sio sauti. Oh, haleluya, mko hapa mnakaribia kufa, moto unawaka. Unapata na wale wapambe na wenzako wapambe na wenyewe kama wewe, unapata wale wanaosema sema baba, waambie, wape wape. Sababu uliambiwa uinjilisti ni nini? Sio sauti. Kajifunze, pata maarifa sahihi, utakuwa bora. Taka kuwa mchungaji, pata ufahamu. Pata ufahamu. Useme tu nimeitwa shambani mwa Bwana, ukufanya nini? Kama mko sita hapo na mkapigana na majembe itakuwaje? Jua unaenda kufanya nini? Know the right thing. Biashara tumeitwa kuuza nini? Wewe unauza nini? Know your product. Ikija unaweza kuielezea product yako, bidhaa yako unaielezea. Sio tu mimi nauza chochote kinachojitokeza, mimi nauza tu. Kwa kweli mimi yani niko hapa kale. Mimi wewe lete kama ni mchele, yani wewe chochote ulichonacho lete, mimi nauza. Tutaona matokeo kweli hapa. Mwingine unamuuliza biashara gani? Ya kulangua. Biashara kulangua ni biashara. Hivi naongea na Wakristo. Pata maarifa sahihi ya kile ulichoitwa kukifanya. Don't just do it. Ndio maana utoboi. Pika kitumbua mpaka watu wakiwa nyumbani wanawaza. Kitumbua bwana kesho kitakuja. Pata maarifa sahihi. Ili usitusumbue wachungaji hapa, niombeeni kwa kweli kuna mkono wa mtu. Wewe ndio mtu mwenyewe na mkono ule ni wa kwako wewe. Sababu huna maarifa sahihi. Mfalme Nebukadneza anataka watu wenye maarifa. Sikiliza sasa. Anasema vijana wasio na kasoro moja. Sema ehe. Lakini ili tufae kwenye ufalme, Yesu anafanya kitu kimoja. Anatutengeneza, anatubadilisha. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ili aanze kuendana na maisha ya kifalme. Tuko sawa mtu mmoja? Watu wasio na kasoro. Wewe una kasoro ngapi? Unajikopesha nani? Mtaji. Unakula kasoro hizo. Watu wasio na nini? Lakini wazuri wa uso. Umeona vigezo hivyo? Wazuri wa nini?
Dukani umekaje kaaje? Eti we mama, mabutu mweke kama vitunguu vina nani? Okay. Ehe, nikudumia nini? Mchele upo. Yaani ulivyokaa mabutu mabutu, sijui mafuta yenyewe yananuka, sijui umepaka mafuta ya kula, yaani haieleweki umepaka sijui. Eti kwa sababu tu unawauzia watu. No! Ile ni ofisi yako. Kwani umeajiriwa na TRA? Kwani umeajiriwa TANESCO? Hata wa TANESCO wenyewe wakitoka nyumbani hawavai magwanda. Wanapiga kwanza. Maana heshima kidogo nyumbani. Baba unaenda wapi? Kazini. Na tai? Sawa. Watoto wanajua baba akaenda wapi? Kwa sababu watoto wako shuleni, baba sasa kazini ndo anaenda kufanya. Yuko anapachika nguzo. Kama sio juhudi zako Nyerere. Chimbua, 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 chimbua. Baba wakati ule kapigilia pensi namna hii, haieleweki ni ya rangi ya kaki, ya njano, nyeusi, yani na rangi mchanganyiko hiyo. Akirudi baadaye nyumbani, ametoka wapi? Sasa wewe umejiajiri mwenyewe, hilo ni duka lako, hilo ni vitumbua vyako, una likitambala makamasi hapo. Mteja anakuja, unachukua. Vitumbua vingapi? Nipishe. Yaani kwanza niko na kwa heri. Wapo. Alafu unashangaa au karibu baba. Alafu Jumapili anakuja naye anahitaji nini? Baba nionekane. Na vita, una vita na nani? Na makamasi yako. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema ifahamu kweli ili uwe huru. Kwa sababu kabla shetani hajakufunga anaangalia kiwango cha ujinga ulionao. Watu wanafungwa kwa sababu ya ujinga walionao. Siku utakapoacha kuwa mjinga tayari umefunguliwa. Sio kama naongea na watu hapa. Jua unachoenda kukifanya. Kile kitu ambacho Mungu akasema hiki ni bora, hata kama wanadamu hawajakikubali, alimradi Mungu amekikubali, hicho ni bora, komaa nacho, ndio maisha yako. Amen. Haleluya. Anasema wazuri wa uso. Vijana mpo? Hata mabinti wanatafuta wazuri wa uso, sio? Sitoke nini? Lakini unajiweka. Amen. Presentable. Hallelujah. Tokea. Rafiki yangu alinyoa kipara juzi. Mama mchungaji akamwambia usinyoe tena kipara. Jua. Wazuri wa nini? Weka, jiweke. Jiweke. Hata kama unazeeka, jiweke. Usije na matongotongo kanisani. Jiweke vizuri. Hata kule nyumbani wa mama, jiweke vizuri. Sasa unakuja unashangaa, huyu mume wangu jani siku hizi simuelewi. Na hutamuelewa. Sababu umejiweka ovyo. Umekaa shagara bagara. Unanuka kwapa. Mswaki hujapiga mpaka saa 12 jioni. Excellence. Hallelujah. Hallelujah. Nimesikia wanafunzi wa form 5 sijui 6. Excellence. Hamna kucheza cheza kule. Nakaa. Kijoni sijui anakuja pale, oh yo, sijui unajua mimi kidogo nini. We excellence. Mwambie we.
Toa macho ya utukufu. Excellence. Sababu wanaotafuta ubora hawazuiliwi na vitu vya kawaida hivi. Tamaa za mwili zilishakufa zamani. Oh. Juzi tulikuwa na mdahalo kule. Sasa hawa watoto wanatuzidi kichwa, sasa tuwawekee mafuta ya kula, nani mafuta ya taa kwenye maharage kama inapokuaga. Kumbe ndio maana tulikuwa tunakula mafuta ya taa. Excellence. Watoto wetu hawa wakiwa bora, shetani hata wagusa. Excellence ni pamoja, unawaonyesha nini watoto? Unaonyesha nini? Mtoto wako ni Tom and Jerry. Tom and unataka excellence wewe? Kitoto kitakuwa ni Tom and Jerry. Kinakuja kukupiga saundi za Tom and Jerry kwa sababu akili yake imejaa Tom and Jerry. Unasomaje? Nyie wanafunzi, unasomaje? Excellence. Anasema wajuzi wenye skills. Kanisa la Bwana sio hohehahe. Sema amina. Ngoja niongee na matajiri. Nasema kanisa la Bwana sio hohehahe. Lina watu wenye skills walizozikalia kwa sababu wanaamini, watu wana maujuzi ila wanaamini Yesu anarudi haraka. Kwa hiyo hawafanyi chochote, tuko sawa? Wametulia, wanamsubiria Yesu arudi haraka. Na Yesu sasa anasema fanyeni ndio nije. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kama una ujuzi fanyia. Mungu nionekanie. Mungu kasema mbona mwanangu nimekuwekea maujuzi, mautundu yote unayo. Ni kweli nianze kupiga shushaini? Ni kweli huwa najisikia shushaini, lakini kweli mimi eti mtumishi wa Bwana. Ndio, nenda na tai. Piga na koti, ni ofisi, weka. Piga brush. Unanena kwa lugha. Raba shata. Unaambia, umeshawahi kumpa Yesu maisha mteja? Bado. Unangoja nini bwana? Chukua. Unaona hichi kiatu kinavyong'aa? Umeona? Kwa nini kiatu kinang'aa? Kwa sababu hutaki uchafu. Hupendi nini? Mungu naye hapendi uchafu. Alimtuma Yesu. Ukikubali Yesu aingie kwenye maisha yako, anakung'arisha, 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 anakung'arisha. Unafaa. Hujafanya uinjilisti. Mimi wa kupiga shushaini, wa kupiga shushaini, subutu. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mali zote ni za kwako. Mungu akusema anakuletea nyumbani kwako. Si amesema ombeni nanyi tu wimbo wa leo. Alafu tafuteni. Sasa nani akutafutie? Nani akutafutie? Ninazungumza lazima uwe na maarifa yanayotosha. Wenye kufahamu elimu, knowledge. Hao wanajua, yani mfalme hataki wasiojua. Hao tayari wanafanya nini? Jua, jua. Ubora. Niwaambie vijana, ukiwa bora ina determine aina ya mke utakayemuoa. Hiyo hawajaitikia wanaume vijana. Lakini pia nyie wadada, ukiwa bora utaeleza mume anayekuja kwako. Umekaa tu kila dakika, we msukule? Hapana. Wakaka Mungu anawaleta, anasema tembeleeni GKFC Family Church. Kuna watu nimejitwalia. Kwenye maono anawaonyesha kijana, anaona kwamba atakutana na watu ambao wanatabasamu. Kwenye ndoto alikuwa anatabasamu, akaja kusalimiwa na dada hapa, Bwana asifiwe, karibu sana kanisani kwetu, hihi, karibu sana. Kwenye ndoto ilikuwa. Sasa alipokuja live kanisani, kaja papo, wadada wote karibu. Ile ndoto unasikia Takuwa wote kuanzia leo. Mnamtafuta nyie admin kesho kutwa. Mbona haujaja Jumapili? Ana shida. Sisi tulisema tutakuwa wote. Mbona hujaja sasa? Nimesafiri. Anatoa excuse mkaka watu. Kumbe midada imefukuza watu. Tabia mbaya, mnafukuza watu kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Wewe ni picha ya Mungu Bwana. Ai. Nasema wewe ni picha ya Mungu. Onyesha maujuzi. Kija hapa, nyewe wadada waimbaji, onyesha maujuzi. Hapa tunaua ndege sita kwa jiwe moja. Nye vipi? Mchungaji anakupa mic hapo uongee. Sio mic unaiweka. Bwana be serious. Nenda kaangalie kwenye kioo, how will I stand? Nitasimamaje pale mbele? Ninapokuwa nimeshika mic, nitakuwaje? How nita address vipi? Niangalie vipi? Katafute na pose la kuangalia. Ndio tunavyofanya kwenye public speaking. Unatafuta na pose. Sasa Bwana asifiwe. Siku ya leo kuna watu wanasema huu ni chizi au vipi? Mbona kama zimekatika network? Tafuta pose. Sema pose. Yes. Kuja kanisani siku hiyo inakuwa ni pose lako, kama ni kwenda mwendo wa hivi. Bwana asifiwe. Amina. Amina. Hey, tafuta. Be presentable. Ni makanisani ndio watu wa ovyo ovyo. Tukiwaambia wanasema ameanza kutuingilia uhuru wetu wa maamuzi. Kuna loji hapa. Kuna unakuta mhudumu kafunga kanga. Karibuni vyumba vipo. Lakini mwingine anakufuata kutoka huko liko. Nani? Peter. Na vile vidada ndio huwa vinatuma. Peter, mgeni, hujamwona? Kenye kako unakuta kanajiandaa. Karibu. Yes, karibu. Hoteli yetu inaitwa GKFC Hotel, na hapa tuko tunatoa rooms, ziko za 60,000, ziko za double ambazo ni 150,000, ziko executive. Na wewe ninavyokuona wewe unahitaji executive. Executive shilingi ngapi? Limekopa hili, limetoka kukopa mkopo. Limeona lipumzike. Executive shilingi ngapi? Ni 230,000 tu kwa usiku mmoja, lakini tuna offer. Asubuhi utapata buffet safi kabisa. Labda nikuonyeshe menu yetu. Kesho menu yetu itakuwa ni viazi makange. Wanataja vyakula ambavyo nyumbani mnakula, ila wameongezea tu utaalamu wa majina. Tuko sawa? Unasema nafikiri hicho chumba, moyo unauma. Mteja moyo una nasema nafikiri hicho chumba nita yeah, of course, yeah. Karibu sana, karibu sana. Sasa naomba ukae hapa. Naomba tafadhali nikuhudumie na soda gani wakati tunaendelea kuweka logistic vizuri. Sasa nakunywaga Pepsi. Hiyo Pepsi tumeiweka kwenye 200,000 na ngapi? Hamna cha bure. Jamani, sijaona hoteli kama ile. Siku tena nikipata hela nyingine. Tushakula ile nyingine. Unanielewa ninachosema? Sasa wewe unakata hata hapa watu wanakuja kanisani. Be presentable. Watu wanaangalia wadada wanaotoka kwenye lile kanisa. Ni vipilipili tu vimefuatana vyo. Kipilipili cha manjano, hicho kingine cheusi, nywele zimekunjamana kama mkutano wa nani wa inzi wanasema zamani. Na vitunguu kichwani? Hapana. Ndio kanisa, ndio God's na jina lenyewe la God's Kingdom Family. Sio kama butu Jumapili. Tawala mazingira. Usikubali mazingira ya kutawale. Wewe tawala mazingira. Ukitaka maisha ya ubora, jifunze kutawala mazingira. Danieli anaambiwa mfalme aliwabadilisha na majina. Unaweza ukafika sehemu wakakubadilisha na jina, isikubabaishe.
Unaweza ukafika sehemu unaitwa Luka, lakini wakasema mlokole, isikubabaishe. Yule anayelialia isikubabaishe, isikusumbue. They may change your identity. Wanaweza wakabadilisha identity, lakini identity ya mtu haibadilishi kwa sababu ya mtu mwingine. Identity ya mtu inabadilika kwa sababu mtu ameamua kubadilika. Na kushauri, usikubali mazingira ya kubadilishe. Tawala mazingira. Mtu aliye bora ni yule anayeweza kuyatawala mazingira yake. Saa ngapi kusema hapana na saa ngapi kusema ndio. Huyu ni mtu bora. Saa ngapi niseme ndio na saa ngapi niseme hapana? Binti amekuja kijana anasema, kwa kweli nimeona pale kijana wa kwanza haina shida. Anatoka wa pili, kwa kweli haya. Anakuja watatu, kwa kweli kama unavyoona, yani Mungu amesema na mimi. Rika, rika. Basi, basi, basi. Daudi usilie, usilie. Wangapi hao? Anakubalika wa mwisho. Nakuja kutangaza uchumba wa watu. Uchumba wa Daudi na mimi sasa. Mbona naye hakuniambia mapema tungejiandaa na chereko na nderemo? Ulishaachwa siku ile ya kwanza kwa sababu wewe ni mtu wa ndio. Jifunze kusema hapana. Tawala mazingira. Kama unasoma, soma kwanza. Soma kabisa kieleweke. Soma. Sio ndio. Soma. Hapo hamuitikii. Soma. Soma. Tunapata shida. Mtoto yuko form 2 ana kazi ya kuambiana na wenzake tutaoana. We form 2 utaoana saa ngapi? We form 2 utaoana saa ngapi? Soma. Say no. Mazingira yakishajua we ni mtu wa hapana, yanakuheshimu. Hata wajinga wanakimbia, wanakuacha. Wamekwambia shavu lime nani, shavu lako, yeah, I like your mashavu, mashavu. Anasema wow, mashavu. Basi kila asubuhi ukitembea. Sasa siku madondola yatakapokung'ata mashavu yatazidi masikio, ndio utajua hey, ni wewe. Asa unakuaga mbaya ukiwa umeng'atwa na madondola. Say no. Hatuna watu wanaoweza kusema no. Vijana wanashindwa kusema no. Wengine wanaona ni kama wamechelewa, wanashindwa kusema no. Say no. Ninahitaji mtumishi wa Mungu, ninahitaji aliyepakwa mafuta na Bwana, atakaye nioa au nitakaye muoa, tukasimama tukalisimamisha kusudi la Bwana. Kaolewe utupwe kwenye nani mitaro, kuja siku nakuta tuna manundu. Tumishi vipi? Yaani nina vita, sijui hata usiku nimeamka tu asubuhi vita. Hamna nundu linalootea lenyewe. Wewe umekula ngumi, wewe umepigwa. Tudanganya sisi. Mfalme amewabadilisha na majina. Wao wakasema sio, sisi bado tunajua tulikotoka.